Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Mazungumzo yatarajiwa kuendelea Sudan, huku wanaharakati wakitafuta namna kukabiliana na kufungwa kwa intaneti nchi nzima. Wanateleza hata kujiokoa huwezi. Ni kundi linalowadhalilisha wanawake kwa kuwavunjia nyumba, kuwadhuru na kuwabaka mjini Kigoma nchini Tanzania. Mwaustralia Alex Sigley aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu Korea Kaskazini achiwa huru baada ya kushikiliwa kwa zaidi ya wiki moja.
Na hapa Cairo, tabasamu kwa timu ya Uganda baada ya kuahidiwa kitita cha dola 6,000 kila mmoja, wameamua kusitisha mgomo wao.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Mazungumzo ya ana kwa ana baina ya jeshi na viongozi wa maandamano yanaendelea nchini Sudan. Mazungumzo yamekwama tangu mwezi Mei kwa sababu ya kutokuelewana kuhusu halmashauri itakayoongoza nchi katika kipindi cha mpito. Wapatanishi, yaani Umoja wa Afrika na Ethiopia, wanatumai pande hizo mbili zitafikia maafikiano kuhusu namna ya kugawana madaraka katika halmashauri. Ansoi amekuwako huko.
Liwe liwalo, Wasudani wameapa kuleta mabadiliko ya uongozi nchini mwao. Walimwondoa mamlakani rais wa zamani wakisaidiwa na jeshi. Lakini sasa rafiki kageuka kuwa adui. Alfajiri ya Juni tarehe 3, uongozi wa jadi wa kiimla ulionekana kwa mara nyingine. Wengi waliuawa, wanawake wakanajisiwa. Maisha yamebadilika nchini Sudan tangu siku hiyo. Iliwachukua majuma kadhaa kupanga upya maandamano. Nilikutana faraghani na mojawapo wa vijana waliojitolea kueneza habari kuhusu mipango ya maandamano hayo.
كان بيرحبوا بينا.
Tulianza vikundi vidogo vijijini. Ilikuwa vigumu hapo awali kwa sababu tumezoea teknolojia. Lakini tulibuni mbinu za kusambaza habari kwa kutumia vijikaratasi, michoro na kuzungumza moja kwa moja na watu kila mahali. Wengi waliungana nasi. Akina mama walitupa chakula na maji. Hatukuogopa serikali kwa sababu wengi wamepoteza maisha yao wakipigania uhuru wetu. Tunachofanya sasa ni kidogo sana ikilinganishwa na mchango wao. Natumai tutapata demokrasia na uhuru wa kufikiri na kufanya chochote tutakacho.
Alinionyesha mojawapo ya jumbe walizosambaza kupitia simu za rununu. Ulielezea ni wapi na lini watu watakutana. Anasema walizifuta aghalabu ili wasikamatwe wakiwa nazo. Siku ilipowadia, waandamanaji walijitokeza katika miji tofauti kote nchini. Mipango yao ilifaulu licha ya changamoto si haba.
We have no media coverage.
Vyombo vya habari haviruhusiwi kuangazia masuala yetu. Hata kukutana na wafuasi wetu ni vigumu mno. Haturuhusiwi kufanya mikutano, na kwa mwezi mmoja sasa hamna anayeweza kutumia mitandao nchini humo. Hata hivyo, bado watu wana imani nasi.
Mazungumzo ya moja kwa moja baina ya viongozi wao na wale wa jeshi yalianza tena jana usiku baada ya kusitishwa kwa zaidi ya mwezi mmoja. Umoja wa Afrika na serikali ya Ethiopia zimetuma wapatanishi. Kufaulu kwa maandamano ya Jumapili kumewapa wengi matumaini ya kuwafikia malengo yao ya kuwa na serikali ya kiraia nchini Sudan. Ansoi, BBC, Khartoum.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wazima moto wamekuwa wakijitahidi kuzima moto uliowaua watu wawili leo hii karibu na bomba kubwa la mafuta kwenye eneo la Ijegun mjini Lagos. Idara ya zimamoto ya jimbo la Lagos imetoa video inaonyesha jinsi askari wa kuzima moto wanavyopambana na moto huo. Mashirika ya usalama amesema harakati za kuchota mafuta ndiyo zilizosababisha mafuta kumwagikia katika bomba la maji machafu eneo hilo. Iran imemwita balozi wa Marekani kulalamikia kuzuiliwa kwa meli yake ya mafuta pwani ya Gibraltar na jeshi la wanamaji la Uingereza. Msemaji wa wizara ya mambo ya nje imenukuu vyombo vya habari vya Iran vikisema meli kubwa mafuta ilikuwa Iran na kuzuiliwa kwake ni kinyume cha sheria. Mamlaka ya Gibraltar imesema chombo hicho kinashukiwa kubeba mapipa milioni 2 ya mafuta Iran yanayopelekwa Syria kinyume cha vikwazo vya muungano wa Ulaya EU.
Wahamiaji zaidi ya 10 wamekufa baada ya boti yao iliyokuwa na zaidi ya watu 80 kupinduka nje ya mwambao wa Tunisia. Shirika la Mwezi Mwekundu limesema watu 4 tu ndio waliokolewa na mmoja wao baadaye alikufa. Walionusurika ambao wote ni kutoka Mali wamesema boti hiyo ya mpira ilizama karibu na mji wa Zarzis. Ni kitendawili kisichokuwa na majibu mjini Kigoma, magharibi mwa Tanzania, kufuatia matukio ya ukatili dhidi ya wanawake ya kubakwa na watu wanaofahamika kama teleza. Jina teleza limetokana na tabia za watu hao kujipaka mafuta ili miili yao iteleze wanapokamatwa. Licha kuwa matukio hayo kuwepo tangu mwaka 2016, lakini kwa sasa yamekuja kwa sura mpya, kwani sio ubakaji tu, lakini huwajeruhi wanawake hao wanaposhindwa kutimiza azma yao. Humphrey Mgonja anaeleza.
Furaha kwa wengi kushuhudia jua linapochomoza, lakini kwa Aisha na baadhi ya wanawake wengine wa hapa Kigoma, kwao ni zaidi ya furaha. Wengi wao wanaishi kwa mashaka makubwa usiku mzima, kuhofia vitendo vya ubakaji vinavyoendelea.
La kwanza lilikuwa hapa maeneo ya jicho.
Aisha kasalia na kovu ambalo mara nyingi huibua huzuni anapolitazama. Alijeruhiwa na mmoja wa kundi la Teleza alipojaribu kujihami kubakwa.
Namshukuru wenyewe sikufanikiwa kumuona, lakini katika purukushani za mimi na yeye ilijikuta amenijeruhi, amenikata upanga wa usoni na kwenye mguu. Kwa kweli inaniuma hasa pale ninapokuwa nimelala, ile tukio linajirudia, kuta ninakata usiku mzima macho. Lakini basi najitia moyo, shukuru Mungu, naendelea.
Visa kama hivyo kutokea, unafahamu ndugu wa marafiki ambao wameshakutana na mikasa kama hii?
Ndiyo, visa hivi vishawahi kuchukua ndugu zangu za karibu, hasa cha kwanza dada yangu kwa mara ya kwanza kilimkuta. Wengine wanageuza kuwa kama wake zao, sawa. Wengine wanaogopa, hata kama akifanikiwa kumwingilia anaogopa labda kwenda serikalini.
Nyumba nyingi za hapa Kigoma zimejengwa kwa udongo ambao hurahisisha wabakaji hao kupenya. Mtaa huu unajulikana kama Vamia. Ni moja ya mitaa ambayo matukio ya kubakwa yamejitokeza mara kadhaa na kusababisha wakazi wengi kuzikimbia nyumba zao, Aisha akiwemo. Haya ndiyo yalikuwa makazi ya Aisha alipokuwa akiishi miezi kadhaa iliyopita kabla ya kuvamiwa na Teleza katika nyumba hii. Lakini tunaarifiwa nyumba kadhaa kutoka hapa, tukio kama hili lilitokea kwa rafiki yake wa karibu na Aisha na hata kulazimika kukimbia mkoa huu ili kuepuka matukio kama haya ya kuvamiwa na Teleza. Ripoti ya shirika la kutetea haki za binadamu ya hivi karibuni ilibaini matukio zaidi ya 45 ya ubakaji wa wanawake kuanzia mwaka 2016. Kikundi hiki cha Teleza kinawalenga zaidi wajane, wakongwe na wanawake ambao hawajaolewa. Shirika la kutetea haki za wanawake la hapa Kigoma, Women Promotion, linasema takwimu zinaweza kuwa kubwa zaidi, maana kuna ambao wanajificha kuhofia kunyanyapaliwa na jamii.
Kama umepatwa na kadhia hii, ni lazima ujitokeze ukalalamike bila kujali yapi yanayotokea. Kulalamika ni vizuri kwa sababu itaendelea kuonyesha tatizo lina ukubwa kiasi gani.
Hata hivyo, serikali za mitaa zimeamua kulipa kipaumbele suala la usalama wa wanawake.
Na wale viongozi wa polisi walituahidi kwamba watatupa ushirikiano kwa kutuletea polisi ambaye atakuwa anashirikiana na vijana hawa katika shughuli za ulinzi shirikishi.
Hadi sasa watu 9 wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za ubakaji, lakini baadhi ya wananchi hawaridhishwi na jitihada za polisi za kutokomeza madhila haya dhidi ya wanawake. Humphrey Mgonja, BBC, Kigoma, Magharibi mwa Tanzania.
Na hapo jana nilizungumza na msemaji wa jeshi la polisi la Tanzania David Misime kuhusiana na kuwepo kwa kundi hilo.
Ni kweli kulikuwa na tukio kama hilo na yalitokea matukio katika mkoa wa Kigoma na yakaleta hofu hasa kwa wanawake, lakini jeshi la polisi ilifanya jitihada kubwa sana na kufanikiwa kumkamata kinara wa hayo matukio. Alikuwa anasema kwamba ndo kinara wa matukio pamoja na wenzake ambao walikuwa wanafanya haya matukio, na kwa sasa hivi wameshafikishwa mahakamani, na kwa vile swala hilo limeshafikishwa mahakamani hatuwezi kueleza kwa sababu imeshaenda kwenye mihimili mingine. Lakini sisi sasa kama jeshi la polisi tumeendeleza mikakati ya kutoa elimu kwa jamii Namna ya kuweza kuelimishana ndani ya familia, namna ya kuweza kuanzisha vikundi vya ulinzi shirikishi ili kusaidia jeshi la polisi katika doria. Na nafikiri tulishalitangaza hili, kuna vikundi viliundwa kwa ajili ya kufanya kazi hiyo, lakini pia jeshi la polisi linahakikisha kwamba kwa sababu washawahoji wale watuhumiwa wakajua kwamba ni mbinu gani walikuwa wanatumia, kwa hiyo visisasi tena.
Lakini kamanda, ukiangalia haya matukio yako tangu 2016 ni mpaka baada ya shirika moja lisilo la kiserikali kulipigia kelele ndio mkaanza kuchukua hatua. Kwa hiyo ina maana hao wamama kwa namna moja au nyingine huwa wanakuja kwenye vituo vyenu vya polisi kutoa malalamiko, lakini wengi wamekuwa wakilalamika kwamba hamlipi uzito, hasa swala la ubakaji, hamlipi uzito linavyotakiwa na mnalibeba kama uhalifu mwingine. Sawa, ni uhalifu, lakini hili linatakiwa lipewe uzito fulani ambalo hamlipi.
Mtu akisema kwamba tulipi uzito fulani atakuwa labda tu ana yake, lakini tunalipa uzito. Sisi jeshi la polisi, tukio lolote lile la kihalifu, liwe dogo liwe kubwa, tunalipa uzito wake wa kipekee kuhakikisha kwamba limeshatendeka, tunahakikisha wale waliofanya tunawakamata, lakini pia tunafanya mikakati ya kuhakikisha kwamba ya matukio yaendelee kutokea. Lakini wakati mwingine wananchi nao unakuta tukio limetokea, lakini wanavolieneza linavuma sana, linakuwa la kutisha sana, badala ya kuungana na jeshi la polisi katika mikakati yake ile ya kuzuia.
Swala la ubakaji ni swala la udhalili, na mwanamke anaweza akaona haya kuja. Sijui mna dawati maalum ambalo mtu akija kama mwanamke anaweza kusaidiwa hata na polisi mwanamke?
Tunayo madawati katika vituo vyetu vikuu vya polisi, na tumefundisha askari wengi sana namna ya kuhudumia wananchi au wanawake waliopatwa na matatizo kama hayo katika madawati hayo. Kwa hiyo yapo, hata Kigoma yapo, na hivi majuzi tu tumejenga baadhi ya nyumba kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haya madawati yanaanzishwa katika mkoa huo, ili wanawake wanaopata tatizo la aina hiyo wanakuwa katika hali ya usiri fulani, ili kuhakikisha kwamba wanasema kile walichotendea ili tuweze kukifanyia kazi kwa bidii yote.
Ni msemaji wa jeshi la polisi la Tanzania David Misime alipokuwa katika studio zetu za Dar es Salaam. Hii ni BBC. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Mazungumzo ya moja kwa moja kati ya watawala wa kijeshi na viongozi wa maandamano yanaendelea nchini Sudan. Umoja wa Afrika na wasuluhishi kutoka Ethiopia wanaamini kwamba pande hizo mbili zitakubaliana kuhusu namna ya kugawana madaraka kwenye baraza la mpito. Kumekuwa na matukio ya ukatili dhidi ya wanawake kubakwa na watu wanaofahamika kama teleza mjini Kigoma nchini Tanzania. Matukio haya yamekuwepo tangu mwaka 2016, lakini kwa sasa yamekuja kwa sura mpya, kwani sio ubakaji tu, lakini huwajeruhi wanawake hao wanaposhindwa kutimiza azma zao. Na sasa basi ni wakati wa kupata taarifa za michezo. Naungana na mwanamichezo wetu Dayo Yusuf moja kwa moja kutoka mjini Cairo kutupa habari za AFCON.
Naam, karibu Zuhura hapa Cairo. Kweli joto linazidi, lakini wachezaji wa Uganda wamekubali kusitisha mgomo wao baridi na kurejea katika mazoezi ambapo wanajiandaa kukutana hapo kesho na Senegal katika mechi itakayokuwa kali kabisa. Hii ni baada ya kuahidiwa kila mmoja kitita zaidi cha dola 6,000 ili waweze kubali kurudi katika mechi, na bila shaka tutakuwa tunafuatilia mechi yao hapo kesho. Lakini Benin nao wanajiandaa kwa mechi, wao watakuja mwanzo kabla ya mechi ya Uganda, na wao wanakutana katika raundi hii ya 16 bora wakipambana na Morocco. Kocha wa Morocco yeye anasema kwamba vijana wake wako imara kabisa.
We had issues, but
Tulikuwa na matatizo lakini tumeyamaliza kama timu.
we resolved them as a team because these are issues that happen anyway.
Ni tatizo linalohusu pesa na tayari tumepata suluhu na tumerejea kwenye mazoezi.
It's like anywhere in the family where you have problems, but unfortunately in football it's money issues, but
Tunasubiri kwa hamu mchezo ujao.
these are solved and we were back on training yesterday and we're looking at the game which is ahead of us because
Taifa mzima linatutizama na wananchi wa Uganda wanatufuatilia na sisi tutapigana.
Naam, huyo ni kocha wa Uganda kama ulivyomsikia hapo, lakini kwa sasa tungependa tumsikie kocha wa Benin, yeye anasemaje kuhusu vijana wake kujiandaa katika kupambana hapo kesho na Morocco.
Kwangu mie kitakacholeta tofauti ni jinsi tutakavyokuwa na mtizamo tofauti wa kimikakati ili tupate matokeo tunayotaka.
Tunapaswa kuwa kitu kimoja na kupunguza makosa kabisa. Lazima tuwe makini, kwani mechi kama hizi zinaweza kukuacha katika sehemu nzuri au mbaya. Tunahitaji wachezaji kama Mbark Boussoufa kutumia uzoefu wao, na tuna wachezaji wengi kama yeye katika timu hii.
Oui, d'abord cette équipe du Maroc, je la connais bien.
Ninaifahamu vizuri hii timu ya Morocco. Tumekutana wakati mmoja na kutoka draw na wakatufunga pia. Ina wachezaji wazuri sana. Ninamjua kocha vyema pia. Na ni timu ambayo wanatafuta taji na tayari wamepewa nafasi nzuri ya kushinda. Sisi ndio timu ambayo haijapata muda wa kutosha wa mapumziko, lakini tumefurahia sana kufika hatua hii.
Naam, katika mechi ya kundi F hapo ambapo walitoka draw katika mechi zote tatu walizocheza hapo, ninazungumzia Benin, ni kwamba wanaamini huenda kutofungwa kwao kulisababishwa na lishe bora ambayo wanapata. Hii ni baada ya kwamba wapishi wameandamana nao kutoka nyumbani kuja hapa Cairo kuwapikia chakula cha nyumbani. Tulikutana nao. Timu ya Benin ilifunga safari ya takriban kilomita 4000 ili kushiriki kombe la mataifa ya Afrika AFCON hapa Misri. Lakini kila siku wamekuwa wakipata uhondo wa nyumbani kupitia vyakula walivyoandaliwa na wapishi wawili walioandamana na kikosi hicho kutoka Benin.
Bon, c'est une fierté et puis
Tunajivunia kuipikia timu ya taifa. Nina furaha sana kuweza kuwaletea chakula cha asili ya kwetu ili kuwapa nguvu wachezaji uwanjani.
Lakini sio kazi rahisi kupata viungo vinavyohitajika.
Tulipata samaki wengi wazuri Ismaila, na kutuwezesha kuwapikia kitoweo cha samaki kinachoitwa dekwe na vyakula vingine.
Wapishi huanza siku yao kwa kwenda sokoni na siku inaisha baada ya kuandaa chajio.
Sisi huenda uwanjani kutizama kila mechi. Sisi huwa na wasiwasi, lakini timu imejitahidi mno.
Kwa leo kamba, kaa na mhogo ziko kwenye menyu. Wapishi hawa wanatarajia chakula chao kitasaidia kuipa timu ya Benin mafanikio. Nam, tukiachana na hayo ya jikoni, lakini joto huku limezidi Cairo. Baadhi ya wachezaji wamekuwa wakiona hali ni ngumu sana. Lin Wachira kutoka kitengo cha michezo amekwenda kujiangalilia wachezaji wamehisi vipi kucheza katika joto hili la Cairo.
Wakati kama huu Misri kunakuwa na joto kali mchana.
Nadhani kwa mchezaji yote anapenda acheze nini joto likiwa limetulia, kawa hamna jua hamna joto ni vizuri zaidi, kwa sababu hata game inakuwa nzuri, watu wanakuwa na nguvu za kukimbia vizuri na kufanya vitu kwa haraka zaidi.
So ukipoteza maji mengi kwa mwili au maji upoteze maji mengi sana na usinywe pia maji mengi, then hapo utakuta kwamba mwili unapoteza maji mengi na intake ya maji ni ndogo, then ukosefu wa maji mwilini unaingia. Hiyo ndio hydration.
Mashindano ya kombe la taifa bingwa Afrika yamekuwepo kwa miaka 60, lakini hii ni mara ya kwanza yanafanyika katika miezi ya Juni na Julai ili kuepuka mgongano na ligi za ndani za mataifa mbalimbali. Hatua ya kuhamisha mashindano kutoka muda wa kawaida wa Januari hadi Februari na kuyapeleka Juni hadi Julai imezua mjadala mkubwa. Katika wiki ya kwanza, hali ya joto kwenye miji yanakofanyika mashindano ilitabiriwa kuwa nyuzi 38 wakati wa kuanza kwa mechi za alasiri saa 10:30.
Tumejiandaa kukabili tatizo hili la joto kali. Tulikubaliana na kamati ya kimatibabu ya CAF kuchukua tahadhari na kuhakikisha ipo mipango ya kukabiliana na tatizo hili.
Kufuatia ushauri kutoka shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, kuna vipindi vya ziada vya mapumziko ya kunywa maji.
Ni vigumu sana kwa timu zote na wachezaji. Tatizo kubwa ni viwango vya joto. Inastahili mechi za hili kombe la taifa bingwa Afrika kuchezwa kwa majira ya jioni.
Ratiba mpya ya mashindano kufanyika Juni na Julai inamaanisha tatizo la joto halitakuwa la mashindano ya mwaka huu tu. Viwango vya joto katika maeneo mengine barani Afrika vilitabiriwa kuwa sawa na nchini Misri kwenye wiki ya kwanza ya michuano hii. Na mvua je? Wakati kama huu, baadhi ya nchi zilizoko karibu na mstari wa ikweta zinaweza kuwa na mvua kubwa na unyevu. Hali pia inaweza kuwa si nzuri kusini mwa Afrika. Hali ya hewa inayotofautiana katika sehemu mbalimbali Afrika imefanya Daktari Sultan kutoka tume ya matibabu ya CAF kuuliza ikiwa wakati wa kufanyika mashindano unaweza kubadilishwa kutoka Juni na Julai kulingana na wapi mashindano yanafanyika.
Nadhani uamuzi huo unategemea ni nchi gani inaandaa mashindano. Linaweza kuwa swala la kujadiliwa na CAF. Nadhani ni kila kitu kinawezekana.
Cameroon itakuwa mwenyeji wa mashindano ya kombe la taifa bingwa Afrika mwaka 2021. Hakutakuwa na joto kama ilivyo hapa Misri, lakini kutakuwa na mvua na hivyo kuzua tatizo jingine. Maana yake mjadala kuhusu mahali na wakati wa kuandaa kombe la taifa bingwa Afrika hautamalizika karibuni.
Huyo kutoka kitengo cha michezo. Zuhura, sina la ziada, narudisha kwako studio.
Hii ni BBC. Karibu tena katika Dira ya Dunia. Hadi wiki moja iliyopita, Mwaustralia Alex Sigley alikuwa mwanafunzi tu wa chuo kikuu akisomea fasihi ya Kikorea katika mji mkuu wa Korea Kaskazini, Pyongyang. Lakini baadaye marafiki zake na familia wakapoteza mawasiliano naye na ikawa ghafla haijulikani yuko wapi. Haya yote yalibadilika saa chache tu zilizopita wakati waziri mkuu wa Australia alipotangaza bungeni kuwa ameachiliwa huru kutoka kizuizini Korea Kaskazini na alikuwa anarejea nyumbani. Sababu za kukamatwa kwake na kuachiliwa kwake bado hazijafahamika wazi. Zawadi Machibya ana taarifa zaidi.
Salama, mzima na yu nje ya Korea Kaskazini. Alex Sigley aliwasili Beijing siku 10 baada ya kutoweka kwake kuzusha wasiwasi kwa jumuiya ya kimataifa. Alionekana mwenye afya na furaha, lakini hakutaka kuzungumza ni jinsi gani au kwa nini alikuwa ameshikiliwa. Kabla hajakamatwa, kijana huyu mwenye miaka 29 amekuwa akiishi Pyongyang kwa zaidi ya mwaka akisomea fasihi ya Kikorea na kufanya biashara ya wakala wa utalii. Lakini wiki iliyopita familia yake ilipoteza mawasiliano yote naye na akaripotiwa kuwa amepotea. Kukiwa hakuna ubalozi, serikali ya Australia ilibakia tu kutegemea juhudi za kidiplomasia kutoka kwa wengine. Sweden ilikubali kuisaidia na bila mzozano ikafanikiwa kuachiliwa kwake.
Matokeo ya suala hili yanaonyesha thamani ya utendaji makini wa maafisa wanaofanya kazi nyuma ya pazia katika kutatua migogoro migumu na nyeti kwa kushirikiana kwa karibu na serikali nyingine, kwani si tu sasa tunajua Alec aliko, lakini pia tunajua kuwa yuko salama.
Wasiwasi kuhusu usalama na hali yake umetokana na shauri la mwanafunzi mwingine kutoka nchi za Magharibi, Marekani Otto Warmbier, aliyekufa baada ya kushikiliwa Korea Kaskazini kwa miezi 17. Alex Sigley sasa yu safarini kuelekea Japan kuungana na mkewe. Familia yake inasema wanatumai atarejea Australia kuwaona hivi karibuni.
Alijaribu kunipigia dakika chache zilizopita. Nilikuwa nanunua vitu madukani na hivyo nafahamu sasa anazungumza na mkewe. Kwa hiyo nina uhakika nitazungumza naye baadaye leo tukipata nafasi. Nina furaha tu kuwa yu salama na mzima.
Huenda tusifahamu kabisa ikiwa kuna chochote kilichoahidiwa kwa Korea Kaskazini ili Alex Sigley aachiliwe. Kwa sasa kuna ahueni tu kuwa yu salama na mzima. Zawadi Machibya, BBC.
Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono.